Na wakati huo huo, Rais William Ruto amehudhuria kikao maalum cha kilele cha marais kilichoangazia masuala ya usalama, udhamini na maendeleo katika makao makuu ya Tume ya Afrika jijini Addis Ababa, Ethiopia. Aidha, Rais Ruto alifanya mazungumzo ya ushirikiano na marais wa Ethiopia, Senegal na Cote d'Ivoire miongoni mwa wengine. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa hiyo.
Kongamano la kilele cha marais cha AU kiling'oa nanga rasmi katika makao makuu ya tume ya AU jijini Addis Ababa, Ethiopia. Rais William Ruto akiwa miongoni mwa marais waliohudhuria vikao mbalimbali vilivyoangazia masuala ya fedha, usalama, afya na maendeleo miongoni mwa mengine.
We've been able to engage in so many bilaterals and multilateral arrangements.
It is our view, Seth, that we have done what we could. The candidate in person has been to over 30 countries, 30 capitals, engaging not just anybody, engaging at the highest level possible. We already have quite some assurances from a number of SADC countries of their support. We are reaching out again to SADC countries to understand what the motivations behind this letter could be.
Rais Ruto vilevile alihudhuria kongamano maalum cha kuangazia hali ya usalama nchini DRC.
President, you want to say hi to Kenyans?
Rais William Ruto atakuwa mojawapo wa marais ambao watashiriki shughuli ya kuchagua mwenyekiti wa Tume ya Afrika AUC pamoja na naibu wake kwenye kikao cha kesho. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika makao makuu ya AU, Addis Ababa, Ethiopia.